Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Rubani msaidizi chipukizi inasemwa aliidondosha kwa makusudi ndege iliyoanguka Ufaransa na kuua abiria wote 150. Katika siku ya mwisho ya kampeni huko Nigeria, mahasimu wawili wakutana na kuapa kuweka amani mbele wakati wa uchaguzi. Saudi Arabia sasa yajitosa kufanya mashambulio ya anga dhidi ya waasi wa Houthi Yemen. Je, kwa nini nchi nyingi ikiwemo Misri na Jordan zinajihusisha?
Heka heka za kombe la dunia, mchezo wa cricket. Australia yaitoa India mabingwa watetezi katika nusu fainali na sasa kuikabili New Zealand waandaaji wenza katika fainali siku ya Jumapili.
Watu wache. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Ni mauaji ya kukusudia. Hivyo ndivyo mwanasheria wa Ufaransa alivyoelezea ajali ya ndege ya Ujerumani. Sauti zilizonaswa muda mfupi kabla ya ajali kwenye safari ya kutoka Barcelona kuelekea Dusseldorf zimedhihirisha rubani msaidizi Andreas Lubitz alikuwa peke yake ndani ya chumba cha rubani na alikataa kumfungulia rubani mkuu kuingia kwenye chumba hicho. Watu 150 waliuawa katika ajali hiyo. Kampuni ya ndege ya Lufthansa inasema imeshtushwa na habari hizo. Eid Saif ana taarifa ifuatayo.
Baada ya siku mbili tu, mabaki yaliyopatikana ndani ya milima hii iliyopooza tayari imezua hadithi ya kusisimua kuhusu rubani aliyejitoa mhanga maisha yake kuibwaga ndege na kuwaua abiria wote. Wakati shughuli za kutafuta mabaki kwa siku ya pili zikiendelea, mwanasheria wa Ufaransa alielezea safari ya ndege hiyo kama iliyoonekana kwenda sawasawa hadi rubani alipoondoka ni kwenda msalani na hakuruhusiwa kurudi.
Donc on peut dire qu'il s'est montré, il s'est identifié, mais
Tuliweza kusikia mito ya mara nyingi wakati rubani akibembeleza mwenzie amruhusu kuingia, lakini hakukuwa majibu kutoka kwa msaidizi.
aucune réponse
Aligonga mlango na kutaka afunguliwe mlango, lakini naibu wake hakujibu. Hapo ndipo tulisikia mtu akitoa pumzi kwa nguvu ndani ya chumba cha rubani, na hilo likaendelea kwa muda hadi ndege ilipodondoka.
à l'intérieur de la cabine et ce bruit de respiration. I think voluntary, he refused
Alitumia ufunguo na kifungo chake kwa sababu isiyoeleweka hadi sasa, lakini tunaweza kuchambua nia yake ilikuwa kuiteketeza ndege.
get down the plane.
Kilio kilichosikika mwishoni mwa kanda ni ndege kugonga mlima ikiwa inakwenda kwa kasi ya kilomita 700 kwa saa. Polisi ya Ujerumani iko nje ya nyumba ya rubani msaidizi Andreas Lubitz kutafuta ushahidi wa kile kilichomfanya kijana huyo afanye aliyoyafanya. Lubitz amekuwa na shirika la ndege la Germanwings tangu mwezi Septemba mwaka 2013. Wahudumu wa kujitolea bado wanapitia mabaki ya ndege yaliyotapakaa. Wameanza kugundua mabaki ya binadamu, lakini shughuli ya kuwatambua itakuwa ngumu na itahitaji muda. Mwanasheria wa Ufaransa bado hawezi kusema moja kwa moja kuwa Andreas Lubitz alikusudia kujiangamiza.
150, he says.
Unapoondoka na watu 150, alisema, si kazi rahisi. It's safe, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Umoja wa Mataifa umepiga kura kupunguza wanajeshi wa kulinda amani MONUSCO mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni jeshi kubwa la aina yake duniani. Lengo ni kuwalinda raia dhidi ya makundi 30 ya waasi yanayopigana eneo hilo muhimu nchini humo. Lakini uhusiano baina ya Umoja wa Mataifa na serikali ya Kongo umetetereka na sasa serikali ya Kongo inataka wanajeshi wote waondolewe. Ubalozi wa Marekani nchini Uganda umewaonya raia wake uwezekano wa shambulizi la kigaidi nchini humo. Maafisa wa Marekani wametoa majina ya watu wanaoshukiwa ni washambuliaji wa kujitolea mhanga na wenzao wanaojaribu kuingia nchini humo. Inadhaniwa tishio hilo limetoka kwa wanamgambo wa Al-Shabaab kwa nia ya kulipiza kisasi kwa kuwepo wanajeshi wa Uganda nchini Somalia.
Idadi ya wakimbizi wanaotafuta hifadhi katika nchi zilizoendelea imeongezeka sana mwaka uliopita na kuwa zaidi ya 800,000. Shirika la Umoja Mataifa linalowahudumia wakimbizi limesema ongezeko hilo limechochewa na migogoro ya Syria na Iraq. Umoja wa Mataifa umesema maharamia wameziteka meli mbili za kuvulia samaki za Iran katika mwambao wa Somalia. Huu ni utekaji wa kwanza kufanyika tangu mwaka 2012. Meli hizo zilizokuwa na mabaharia 48 zilikuwa zikivua kinyume na sheria. Saudi Arabia imeanza kuishambulia kijeshi Yemen wakipambana na waasi wa Kihuthi. Walioshuhudia mashambulio hayo wanasema kilicholengwa hasa ni kituo cha wanajeshi wa anga na vilevile kasri ya rais katika mji mkuu wa Sanaa. Misri, Jordan na mataifa kadhaa ya Kiarabu yamekubali kujiunga na kampeni hiyo ya Saudi Arabia. Alex Mureithi ana maelezo zaidi.
Katika hali ya giza, ndege za Saudi zilivishambulia vituo vya waasi katika nchi jirani ya Yemen. Waliwalenga Wahuthi, wapiganaji wa Kishia ambao Saudi Arabia inadai wanasaidiwa na Iran, ambayo imekanusha hayo.
Ufalme wa Saudi Arabia umefanya mashambulio nchini Yemen. Lengo ni kuilinda serikali halali ya Rais Hadi dhidi ya waasi wa Wahuthi kuchukua mamlaka Yemen. Kuna mataifa washirika zaidi ya 10 ambao wanajitahidi katika operesheni hii. Kuna mataifa washirika zaidi ya 10 ambao wanajitahidi katika operesheni hii kuhakikisha Yemen haitaingia mikononi mwa Wahuthi.
Vita tayari vimefanyika. Mashambulio huenda yalivigonga vituo vya Wahuthi na vilevile walinzi waaminifu wa rais wa zamani aliyeondolewa madarakani wa kitengo kinachofahamika kama Republican Guards. Kuna taarifa pia za maafa ya raia. Waasi wa Houthi sasa wanadhibiti zaidi ya nusu moja ya nchi na haitakuwa rahisi kuwashinda. Operesheni hii ya Saudi Arabia inasimamiwa kutoka chumba hiki.
أشرف سموه على الضربة الجوية الأولى على العمل بأمر خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان لقيادة عملية عاصفة الحزم كادر في القوات الجوية السعودية ولله الحمد.
Hapa akivijaribu vifaa ni waziri mpya wa ulinzi. Kuingilia kati Saudi Arabia ni jambo ambalo linaungwa mkono na mataifa marafiki ya Kiarabu na vile vile Marekani.
واطلع سموه من سمو وزير الدفاع على تفاصيل الخطط والعمليات.
Lakini kwa haraka Iran imelaumu mashambulio hayo.
نظامی، مخصوصا اقدامات نظامی از خارج از یمن علیه جمعیت ارضی و علیه مردم یمن هیچ نتیجه‌ای جز خونریزی و کشتار مردم به بار نخواهد آورد.
Hatua za kijeshi na hasa ambazo zimefanyika kutoka nje ya Yemen dhidi ya nchi na watu walio huru ni jambo ambalo litazua umwagikaji wa damu na mauaji. Kwa hiyo ni vyema kukomesha hatua hizi za kijeshi haraka iwezekanavyo na mazungumzo kufanyika ili kupata suluhu.
همونجور که در چندین ساعت گذشته دیدیم تعداد زیادی از مردم.
Silaha na makundi ya wapiganaji vimezagaa Yemen. Tawi la Al-Qaida hapa linafikiriwa kuwa ndio hatari zaidi ulimwenguni kwa kuwa lilikuwa likificha na kuingiza mabomu katika ndege. Wapiganaji wao watakuwa wakijaribu kupanua shughuli zao na wakinufaika kutokana na hali ya taharuki itakayojitokeza. Licha ya kuitishwa mazungumzo ya amani, hali ya ghasia na vurugu inatazamiwa kuzidi nchini Yemen na katika ukanda mzima. Alex Mureithi, BBC.
Na sasa kuangalia kwa undani namna mambo yamegeuka huko Yemen, hapa studio ni naye mhariri wa idhaa ya Kiswahili ya BBC Ali Saleh ambaye amekuwa akifuatilia sana matukio haya. Ali, karibu sana. Nini chimbuko la hali yenyewe ya hivi sasa nchini Yemen?
Chimbuko ni kwamba hivi sasa kuna wasiwasi kwamba hali ya Yemen imezorota kiasi kwamba nchi hiyo itaingia katika machafuko makubwa ya kama si ya kikabila, lakini pia kwa kimadhehebu, kati ya Wasuni ambao ndio wako wengi nchini humo na Houthi ambao kwa muda wa hivi karibuni wamekuwa wakisonga mbele kutaka kuidhibiti miji mikuu ya Yemen na nchi nzima kwa jumla. Kwa hivyo hilo ndio chimbuko lenyewe, na kumekuwa na wasiwasi kwamba mgogoro huu unaweza kusambaratika na kuingia katika nchi za jirani pia.
Na tumeshuhudia kwamba Saudi Arabia sasa hivi imeanza kufanya mashambulio ya anga na tunaona Misri, Jordan zote. Kwa nini hizi nchi za Kiarabu kwa namna moja au nyingine tunaona kama zinaunga mkono hatua hiyo?
Kisingizio ni kwamba wanamuunga mkono rais aliyetimuliwa, Rais Hadi, ambaye wanasema alikuwa ni rais ambaye amechaguliwa kwa njia iliyo halali, na kutokana na tofauti za kisiasa alitimuliwa kutoka mji huo. Hivi karibuni hata Umoja wa Mataifa ulitoa tamko la kusema kwamba linamtambua Rais Hadi kama ni rais halali wa nchi hiyo. Lakini chini hasa ya msingi hasa wa kujiingiza ni kwamba wanahofu kwamba hawa Houthis wanaungwa mkono na Iran, ambayo siku zote kumekuwa na ukinzani kati ya Iran hasa na Saudi Arabia na pia nchi za Ghuba na nchi za Magharibi kwa jumla.
Kwa hiyo tutegemee hali kuwa mbaya zaidi.
Hatuwezi kujua Iran itachukua hatua gani, kwa sababu Iran imetoa tamko hivi karibuni kupitia waziri wake wa mashauri ya kigeni Bwana Javad Zarif ikisema kwamba kile ilichokieleza kama ni uvamizi wa Saudi Arabia kwa nchi ya Yemen usitishwe na kwamba nchi za kigeni zisiingilie kati katika mzozo huo. Sasa hatujui itachukua hatua gani. Yote itategemea kama hizi nchi za muungano wa nchi za Kiarabu ambapo zinajumuisha Misri, Jordan na hata Pakistani inasemekana pia imejiingiza, watakwenda vipi, kama wataweza kuwadhibiti hawa Wahuthi au wataweza kuwashinda. Lakini nafikiri kwa mtazamo ni kwamba bila ya uingiliaji kati wa mataifa makuu itakuwa ni vigumu kujua hatima ya mzozo huu, kwa sababu pande zote mbili zinaonekana zina nguvu hivi sasa.
Shukran sana Ali Saleh, ni mkuu wa idhaa yetu hii ya Kiswahili hapa BBC. Na muda si muda tutakuletea taarifa kuhusu roboti kuchukua nafasi za binadamu. Ajira za watu bila shaka zitakuwa hatarini ikiwa huu ndio utakuwa mtindo wa kazi zinazofanywa na binadamu kuchukuliwa na roboti ambao ni kama wana akili. Sijui kama sitaweza kutangaza au la, manake na kazi yangu labda pia imo hatarini. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Waendesha mashtaka wamesema ndege ya Ujerumani iliyoanguka katika milima ya Alps inaonekana imeangushwa kwa maksudi na rubani msaidizi. Sauti zilizonaswa muda mfupi kabla ajali hiyo zimedhihirisha rubani msaidizi alikuwa peke yake ndani ya chumba cha rubani na hakumfungulia mlango rubani mkuu. Iran imeitaka Saudi Arabia ikomeshe haraka hatua yake ya kijeshi dhidi ya waasi wa Shia nchini Yemen. Imesema hatua hiyo ni kama uvamizi. Jumuiya ya Waarabu imeunga mkono hatua ya Saudi Arabia. Wagombea wawili wanaochuana vikali kuwania urais nchini Nigeria kwa pamoja wameahidi upigaji kura wa amani siku ya Jumamosi. Rais Goodluck Jonathan na hasimu wake mkuu Jenerali Muhammadu Buhari wa upinzani kwa pamoja wametoa wito kwa wafuasi wao kuhakikisha wanapiga kura kwa amani wakati na baada ya mchakato wa uchaguzi. Wote wametia saini makubaliano ya amani mjini Abuja katika siku yao ya mwisho ya kampeni.
Mwandishi wetu Salim Kikeke leo alitembelea huko Ogoniland na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Miaka 22 tangu mafuta yaachwe kuchimbwa katika visima hivi, bado yanaendelea kububujika kutoka ardhini. Hiki ni kisima cha Yola kilichopo eneo la Ogoni. Ni moja ya maeneo yenye utajiri mkubwa wa mafuta, lakini wenyeji hapa wanasema kile ambacho waliona ni bahati njema kimegeuka kuwa bahati mbaya.
The oil we have that was supposed to be our wealth is now posing problem to us.
Mafuta tuliyonayo yalitakiwa uwe utajiri, sasa yanatuletea matatizo kwetu kwa sababu hakuna udhibiti maalum wa madhara ya kuvuja kwake wala uchimbaji wake. Hapa unaona aina mbili za udongo na utajua tu kuwa kuna athari za mafuta haya. Halafu tunahitaji kufanya kitu ili udongo huu urejee katika hali yake ya kawaida.
Remediation on the soil so that we can get the life of this soil back, so that our crops can grow again.
Hapa niliposimama nimesimama juu ya hazina kubwa kabisa ya mafuta katika nchi hii ya Nigeria. Hili ni eneo la Ogoni, lakini licha ya utajiri huu uliopo hapa hauakisi kabisa maendeleo ya eneo hili. Na wakati tunajongea katika uchaguzi wa siku ya Jumamosi, je, wananchi wa hapa wana matumaini yoyote? Chifu Victor Nana mwenye umri wa miaka 90 anasema katika maisha yake ameshuhudia tangu enzi anazosema zilikuwa nzuri na kutetereka hadi kuwa mbaya.
There is no change since you left here.
Anasema anahisi kutelekezwa. Anatoa mfano wa hospitali hii iliyoanza kujengwa miaka 15 iliyopita na kampuni moja ya uchimbaji mafuta, hospitali ambayo haijakamilika kujengwa. Mwaka 1957 mafuta yalipogunduliwa hapa, kulikuwa na matarajio makubwa katika jamii zinazoishi katika eneo hili. Hata hivyo, jinsi hali ilivyo, wakazi hapa wanasema mustakabali wa Ogoni bado ni kiza na pengine ni matumaini tu yaliyosalia kwa kizazi kijacho. Salim Kikeke, BBC Niger Delta.
Na sasa tuangalie suala jingine kabisa. Inasemekana kuwa kuna siku tutakuwa na kitu hiki majumbani mwetu. Si hayo tu, bali hivi karibuni vitu hivi vitatuendeshea magari yetu. Hapa nazungumzia roboti. Wanasayansi wamekuwa wakiunda roboti za kila aina. Hivi karibuni serikali ya Uingereza imetangaza mipango ya kuisaidia nchi hii kuwa iongoze katika utaalamu huu. Tayari teknolojia hii imeshaanza kufanya kazi yake. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Katika maabara mjini Edinburgh huko Scotland, roboti ya aina kama ile ndege isiyokuwa na rubani ndani yake inapaa huku inatazama kwa uangalifu mkubwa na mtafiti. Mashini hii inatafuta njia yake yenyewe na halafu inawasiliana na mashine nyingine mbili ili kuongozana, yaani tuseme kama zinazungumza pamoja. Hii ni enzi mpya ya uhodari wa roboti. Aina mpya ya roboti zitakuwa zikishirikiana na watu. Hivyo changamoto ni kutafuta njia ya kuzifanya zikubaliane nasi na bila shaka kuwa za usalama. Hapa mwanasayansi anamnyoshia mkono roboti, lakini mashine inakimbiza wake. Roboti inafunzwa kuepukana na uwezekano wa kumdhuru yoyote aliye karibu, na hili ndilo jambo la kimsingi kabisa kuhusu usalama. Angalia hapo, roboti anapokea kitabu. Mashini inaweza kujua hisia ya ishara ya mkono wa mwanasayansi anayejaribu kufanya nini. Je, kuna uwezekano kutokea makosa?
I think at this stage,
Lakini kwa wakati huu hakuna madhara makubwa. Bado sisi tutakuwa na udhibiti kamili wa elektroniki, na bila shaka kuna ufunguo wa dharura.
there's of course the kill button.
Roboti zimekuwa kitu cha kawaida katika sehemu nyingi, kama vile kunyanyua vitu vizito mahospitali. Roboti hupeleka watu chakula katika mkahawa nchini China. Roboti pia huangalia trafiki katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini sasa kuna hali ya wasiwasi kwamba roboti hizi zitachukua nafasi ya binadamu.
Sijui nini kinachopitikana. Nafikiri hakuna anayejua teknolojia hii inaelekea wapi. Hivyo inabidi tufanye utafiti na ukaguzi kila wakati, kuangalia vyema na kuhakikisha kuwa tunafaidika nayo.
Je, roboti itarahisisha maisha yetu na kuwa ndio biashara kuu ya siku za usoni? Nafikiri ikiwa tutaziamini na kuzikubali. Kwa sasa nahisi ni mapema mno.
Goodbye.
Suluma Kasim, BBC.
Baadaye katika michezo, dereva wa McLaren Fernando Alonso yupo fiti na aruhusiwa na madaktari kushiriki mbio za magari za mwishoni mwa wiki hii za Malaysia Grand Prix.
Habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo tutawaletea baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zohra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa narushia kijiti moja kwa moja kwake Charles Hillary. Alikuwa akiumwa kidogo, lakini sasa amerudi kudunda dunda uwanjani. Karibu sana Charles.
Asante sana Zuhra, mafua kidogo yalinibana. Australia leo huko Sydney imeweza kuingia fainali ya kombe la dunia la cricket baada ya ushindi wa runs 95 dhidi ya mabingwa watetezi India. Australia sasa itapapatuana na walioandaa kwa pamoja michuano hiyo New Zealand katika fainali siku ya Jumapili jijini Melbourne. Australia watakuwa wakitafuta taji la tano la ubingwa wa dunia ikiwa hakuna nchi iliyoshinda zaidi ya mara mbili, pia wakiweza kushinda nusu fainali mara saba. Rais wa shirikisho la soka la Nigeria Amaju Pinnick amesema Stephen Keshi atarejea kuisuka timu ya taifa ya nchi hiyo baada ya mazungumzo marefu yanayohusu mkataba wake. Keshi alianza kuifundisha timu ya taifa mwezi wa Novemba mwaka 2011, amepatiwa mkataba mpya wa miaka miwili. Mkataba wake wa awali ulimalizika mwaka jana baada ya fainali za kombe la dunia nchini Brazil ambapo Nigeria ilifika mzunguko wa pili. Keshi aliiwezesha Nigeria kushinda kombe la mataifa ya Afrika mwaka wa 2013. Winga wa Arsenal Theo Walcott amesema hana mvutano wowote na meneja Arsene Wenger na amebainisha bado mazungumzo ya mkataba wake mpya hayajaanza. Mkataba wa sasa wa Walcott unamalizika mwakani na Wenger amesema anataraji mazungumzo yatakuwa marefu kuhusu mkataba wake mpya. Walcott alimwaga wino upya kuichezea Arsenal mwezi wa Januari mwaka juzi, miezi 6 kabla mkataba wake kumalizika, na angeweza kuondoka katika timu hiyo akiwa mchezaji huru. Na Fernando Alonso ameruhusiwa kushiriki mbio za magari ya langalanga za Malaysian Grand Prix mwishoni mwa wiki hii. Alonso wa McLaren hakushindana mbio za kufungua msimu alipokuwa akipata nafuu baada ya kuumia ajalini. Alichunguzwa na madaktari na leo chama cha kimataifa cha mbio za magari FIA wamethibitisha hana tatizo. Alonso alizungumza kwa mara ya kwanza na waandishi wa habari tangu alipojeruhiwa.
It was a normal procedure after a head injury to do an impact test by the FIA and some reaction tests and some examinations by the doctors here of the Malaysian Grand Prix.
Leo asubuhi kulikuwa na masuala ya kawaida baada ya kujeruhiwa kichwani, kuumia kwangu na FIA na vipimo vingine vya ninavyojisikia pamoja na madaktari kunichunguza hapa Malaysian Grand Prix.
So yeah, everything went as smooth as possible, and I have the green light, so that was a very positive morning.
Kila kitu kimekwenda sawa na nimeruhusiwa, kwa hiyo ilikuwa asubuhi nzuri sana.
Ni Fernando Alonso huyo. Ni hayo tu Zuhra katika michezo.
Shukran sana Charles. Kabla hujaondoka, hiyo taarifa ya Stephen Keshi, huyo kocha wa taifa ya timu ya taifa ya Nigeria, mbona haieleweki?
Nigeria.
Mara yumo, mara anatolewa, mara anarejeshwa, vipi?
Keshi amekuwa na matatizo na shirikisho la kandanda la Nigeria mara kwa mara, na kikubwa zaidi ni ule mwaka wa 2013 walipotwaa kombe la mataifa ya Afrika. Keshi na wachezaji wa timu ya taifa ya Nigeria waliahidiwa pesa, na waliporejea na kombe hakuna chochote ambacho walipewa, na akasema basi kama mkataba wangu hautafikiriwa hivyo, kwanza tulipwe pesa, halafu malipo mengine ya mkataba yasipofikiwa, basi mimi siwezi tena kuifundisha timu ya taifa ya Nigeria. Kwa hiyo kulikuwa na malimbikizo ya mshahara na yale marupurupu ya kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2013, ndio maana mazungumzo yakawa yamechukua muda mrefu.
Sasa wamekaa wamelimbikiza madeni hivyo, lakini inaonekana basi anaheshimika, wanafaa sana, manake inakuwa kila wakitaka kumnini bado wanamhitaji, ina maana.
Kwa sasa wakiangalia Nigeria, hakuna kocha ambayo wanaona katika soka anayeweza kuipeleka mbele zaidi timu ya taifa ya Nigeria, ni Keshi peke yake.
Shukran sana Charles Hilary. Hata wewe unaweza kwenda kujaribu, sio?
Sijapitia mafunzo.
Ndio kisingizio chako. Haya, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Tunaanza na Twitter yake Juma mwanaharakati wa Nzega. Tunauliza kuhusiana na swala la demokrasia ya uchaguzi huko Nigeria ambao unatarajiwa siku ya Jumamosi. Yeye anasema ni dhahiri demokrasia Afrika imeanza kukomaa kutokana na upinzani baina ya Goodluck Jonathan na Muhammadu Buhari. Mike Muinde anasema tusubiri tuone kama hakutakuwa na wizi wa kura ndipo tuseme sasa imekomaa. Kwa hiyo anaona tusubiri kwanza matokeo. Hussein Kasim Hema wa Arusha anasema Afrika sasa imekomaa kidemokrasia, kwani vyama vya upinzani katika nchi nyingi za Afrika vimekuwa tishio kubwa kwa vyama tawala. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye unafuga mbwa au basi unawapenda wanyama hawa rafiki wa binadamu? Maanake watu tuseme mbwa ndo rafiki wa binadamu. Basi kama ni hivyo, angalia hii. Hivi sasa wakazi wengi wa jiji la Sao Paulo nchini Brazil wanawaangalia zaidi wanyama hao kuliko utamaduni wa kujali zaidi familia zao. Wanataka wanyama wao hasa mbwa kutojisikia ati wapweke wakati wenyewe wakiwa kazini. Walichofanya basi ni kuanzisha vituo vya kulelea mbwa. Vituo hivyo huangalia mbwa hao kwa bei nafuu mchana kutwa. Kama unavyoona hapo, mbwa hao wamewekewa vifaa vya kufanyia mazoezi na vile vile kuogelea na kukimbia wakiwa na walimu wa mazoezi, almuradi ghasia. Yote hii ni kuhakikisha wamiliki wanakuwa na mbwa waliotulia kimawazo. Hayo ndio mambo sasa. Haya. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet bbcswahili.com. Hapo utaweza kupata taarifa mbalimbali za kina na vile vile picha, video na michezo. Na kabla ya kukamilisha Dira ya Dunia, habari kuu leo. Ajali ya ndege ya Ujerumani iliyoanguka katika milima ya Alps yalikuwa ni mauaji ya kukusudia. Hayo yamesemwa na mwanasheria wa Ufaransa. Sauti zilizonaswa muda mfupi kabla ya ajali zimedhihirisha rubani msaidizi Andreas Lubitz alikuwa peke yake ndani ya chumba cha rubani. Saudi Arabia imeanza mashambulio ya kijeshi nchini Yemen katika hali ya kupambana na waasi wa Kihuthi. Iran imelaani kitendo hicho na imetaka nchi ikomeshe uvamizi wake nchini Yemen. Mataifa kadhaa ya Kiarabu yamekubali kujiunga na kampeni hiyo ya Saudi Arabia. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote usiku mwanana.